Ni chuo chenye mandhari ya kupendeza, mazingira yenye mvuto wa miti unaovutia na yenye hewa ya wastani inayosawazisha mabadiliko ya tabia nchi. Tunafululiza moja kwa moja hadi kwenye utawala wa chuo hiki ambapo tunalenga uongozi wa wanafunzi. Tarehe 5 Mei mwaka 2023, ukurasa wa uongozi mpya unafunguliwa, nguvu mpya ukatawala, na kwa mara ya kwanza kwenye rekodi na kumbukumbu ya chuo hiki, msichana akaongoza kama mwenyekiti na akapatiwa jina la Cynthia Wanini.
My name is Cynthia Wanini Tharao. I am the incoming EUSA chair, and it is a great privilege and a great opportunity to serve the great people of Egerton. And our mantra being making EUSA work, we are seeking to revive the glory of EUSA.
Lakini je, kwenye kundi la EUSA, mkurugenzi wa elimu Philip Nyayo na mwenzake wa masuala ya wanafunzi Livia Nyakundi, ni yepi walioahidi wanafunzi?
Immediately you elected me, nitaweza kutengeneza mtandao ambao wanafunzi wote wataweza kuchangia mambo yao yanao affect kielimu, and we will be able to solve them together with your support, leaders. Thank you so much.
We want an EUSA that is more vibrant with equal representation to ensure that the comrades' needs are addressed, because that is our main business and that is our interest. I would also urge my fellow leaders, of course, with the office concerned, that we are going to work together as an entity, as a body, without any division. I want to thank each and every member.
Miezi 4 baadaye ndio taswira ya leo. Swali likiibuka ni je, wametimiza yale walioahidi wanafunzi? Wataalamu wa kisiasa Egerton wanaelezea.
Today, if you ask 1 of 10 of the students to tell you one thing that the director academic of students have done to them, they're going to say nothing. Why would they say nothing? Because the only thing we can see right now is what they didn't do. And sometimes we don't rank you with what you do, but we rank you with what you failed to do. One of the things they failed to do is to pass information to the students and allow the student that these things should happen this way and this thing is going to happen this way, so that the students get to know about them. Because if you complain today, we are complaining about what they failed to do, no, and not what they should be doing. And when you look at their roles, most of the functions these people do are the roles that are being done indoors. They are not being done openly.
I can't really fault her. She has been a very great help to us. But what is our welfare, honestly? What is the roles of Olivia Nyakundi? There are many things that as a student we might not know, and there are many things that as a student we feel like she really has to air our grievances out there. But the fact is, when we mention academics, academics is a separate entity really to what the welfare that Olivia Nyakundi really takes out.
Kulingana na wataalamu hawa, ni vipi viongozi hawa wanafaa kufanya ili kutimiza malengo yao?
To make students understand what is going on, eliminate the students on what's going on, and also you should be close to the student so that the students understand every process that's going on.
Si vitu ametufanyia. Juu alisema kwa manifesto kuna atashughulikia issue ya missing mark, akasema atashughulikia issue ya receipts, issue ya yani anything related to academics. But saa hii kama vile Egerton, okay, Egerton iko sawa, juu inasema kama ulikuwa na receipt na hukufanya inafaa uende nyumbani. But sasa hatuoni huyu jamaa, si hata tumuoni hata ako wapi. Juu missing mark bado tu ni kitu iko kawaida. Okay, kuna missing mark zenye ziko genuine na kuna zingine si whatever they are. But sasa huyu jamaa si hatumuoni, but angefanya vizuri angetokelezea hata mwenyewe aeleze bana. Atuambie kuko hivi, kuko hivi, nafanya hivi, nafanya hivi, nafanya hivi, but hata hatusikia akiongea.
Yote tisa kumi ni kwamba mwezi ukiwa umesalia mmoja sasa kabla ya viongozi hao kuondoka ofisini, tunao mbashara kwenye sehemu yetu ya Meza Moto ambapo tunaangazia vijana na uongozi wa vyuo. Hii imekuwa ni makala Ukweli Mchungu, nami Daniel Kihoro.
We are CoELIB TV.
I do remember Egerton University. Those memories fill me with gratitude. Egerton University placed me right inside a pool of professionals, gave me lawyers, doctors, business partners, everyone I need to continue advancing on speed dial.
I'm proud to be associated with this institution, Egerton, and it is shining. And anywhere I go, I normally meet people and they tell me they are from Egerton. Great people who have succeeded in different areas.
Success is like waking up to wash your face in the morning only if you go through Egerton University.
We welcome those joining Egerton University. And for those not yet, what are you waiting for? Go to KUCCPS website and choose Egerton University. There is a whole world waiting to hear from you. Let's give you a voice. Egerton University, transforming lives through quality education.
Kunradhi sana mtazamaji wetu, naarifiwa tumekuwa na hitilafu ya kimitambo, ila kunradhi, tunaomba radhi kwa hiyo. Kama hapo awali nilivyokuwa tu nimekuarifu, hii leo tunao wageni wetu studioni, na labda tu kwa sababu Livia Nyakundi alikuwa ameshawasalimu, nitamruhusu tena aweze kuwasalimu kwa mara ya pili. Livia, salimu watazamaji wetu.
Itifaki yote ikizingatiwa na wasalimu hamjambo, wapenzi watazamaji, asante sana Nahodha Kihoro. Jina langu ni Nyakundi Livia Bosibori. Mimi ndiye mkurugenzi wa masuala ya wanafunzi hapa Egerton University, that is the Director Students Welfare. I'm at the fourth year of study at the Faculty of Health Science, pursuing Bachelor in Medicine and Bachelor of Surgery.
Haya, shukran sana. Huyo ni Livia Nyakundi, mkurugenzi katika masuala ya wanafunzi ama kwa lugha ya Kimombo tunaita Students Welfare, Director Students Welfare. Pia tunaye kiongozi katika masuala ya elimu ambaye anafahamika kama Philip Nyayo. Philip Nyayo, shukran sana kwanza kwa karibu kwenye studio zetu. Kwa sekunde 30 naomba tuweze kuwasalimu watazamaji wetu.
Asante sana Kihoro.
Yeah.
Nashukuru sana kwa kuwa hapa na naomba kuwasalimia watazamaji wenzangu Ijumaa ya leo. Kwa majina naitwa Philip Nyayo. Mimi ndio mkurugenzi wa elimu ama kwa kimombo Director Academics. Pia mimi ni mwanafunzi katika Chuo Kikuu cha Egerton, Faculty of Health Sciences, in my fourth year Bachelor of Medicine and Surgery. Na ningependa pia kushukuru wanafunzi wote wa Egerton kwa kuniamini kuongoza mambo yao ya elimu. Asante sana.
Shukrani sana. Kwa kweli watu walikuwa wananiambia kwamba walikuwa wanaomba sana mje kwenye studio zetu ili tuweze kusemezana moja mbili tatu. Nakumbuka miezi 4 iliyopita kwa kweli ndio kulikuwa na uchaguzi na kulikuwa na mambo moja mbili tatu hapa, lakini tunashukuru Mungu kwa kweli siku ya leo nyinyi ndio viongozi. Kwanza Livia, tukianza na wewe, ulikuwa uko sure utashinda ama ni nini ilitokea? Kwa sababu wakati kura ilikuwa inatangazwa, kwa kweli haukuwa pale, alafu ikafanyika ya kwamba ukatangazwa, ukakuja ukiwa unalia ni kama umestuka. Haukuamini utashinda ama vipi?
Kihoro, kwa kusema kweli, siasa ina outcomes mbili. Ni either utapita ama hutapita. Mimi nilikuwa nimejua nimetia bidii sana. Ukikumbuka kwamba siasa zetu zilichukua muda mrefu sana. Kama miezi 4 tunasumbuka, pesa unatumia. Nilikuwa nimejiamini, lakini nilikuwa ninawania kiti ambapo pia ninawania na wanaume. So ilikuwa kitu I could not tell. So sikuwa nilifanya my part. I did what I thought was right. Nilicampaign, lakini sikujiaminia sana hivyo kujua kwamba nitakuwa mkurugenzi wa masuala ya wanafunzi.
Aya, Philip Nyayo, ulitoka wapi? Huyu Philip Nyayo alitoka wapi? Kwa muda tu mwisho mwisho hapo tukaona tu kuna jamaa anajiita Philip Nyayo na akakuja akasema mimi nataka kuwania kiti hiki cha masuala ya elimu. Tulikuwa tunaona wengine ambao walikuwa wamekutangulia walikuwa wanasema oh, labda kuna ile changamoto ambapo unapata mtu hajafikisha ile CF, ile ukatokea tu mahali hatujui. Kumbuka kwanza unafanya kozi ambayo ni ngumu zaidi, lakini tukapata umefanikiwa mpaka ukaenda ukawa kiongozi katika masuala ya wanafunzi. Huyu Philip Nyayo alitoka wapi?
Asante sana kwa swali lako. Ni ukweli kozi tunayofanya ni kozi ambayo sio rahisi kufikisha ile maksi yanayohitajika wewe kuwa mkurugenzi wa elimu. Kumbuka kuwa mkurugenzi wa elimu lazima maksi yako yakuwe juu kwa kiwango cha juu ili kuweza kuonyesha watu kuwa unaweza kuwa mkubwa wa elimu. Tunaelewana?
Yeah.
Yeah, so nilikuwa nimejiamini na nilikuwa nasema, nilikuwa na ile uaminifu kwamba manifesto ambayo nilikuwa nayo kwa wanafunzi na pia the means what I used to campaign, kuambia, I used to meet them daily.
Yeah.
Remember, sisi tulikuwa tunachaguliwa na wale tunaowaita delegates, ambao ni kwa kila faculty ni wanafunzi watatu, anayeibuka number 1, number 2, number 3.
Yeah.
So nilikuwa na imani ya kwamba hawa watu wataniamini na wataniamini kuliko tulikuwa watano kwa hii kinyang'anyiro. Kwa hivyo siwezi kuambia eti siku ya uchaguzi nilikuwa na ile surety nitashinda. Hapana.
Uongozi
Nilikuwa najua ni heri nikuwe namba 1, 2, 3 ama 4 ama 5.
Wanasema kwenye kampeni mambo ni mawili. Ni either utashindwa ama utashinda.
Yeah.
Na lazima anayeshindwa, anasema siku zote lazima akubali matokeo.
Yeah.
Kwa kweli shukrani sana kwa kufika kwenye studio zetu, na siku ya leo watu wengi walikuwa wamesema wanahitaji sana kuyasikiza. Kumbuka ya kwamba wanafunzi wa shule hii, shule hiki wanawategemea nyinyi sana kama viongozi, na kuna mambo mengi ambayo ningetaka kujua kutoka kwenu. Unajua nyinyi ndio viongozi ambao mnawakilisha masuala yao kule mbele, unaelewa? Na kama jinsi mlivyoangalia hapo mwanzoni, tumekuwa na video ambayo ilikuwa inaitwa Ukweli Chungu. Msione hiyo video tulijaribu kuifanya ili labda tukuje tujaribu kuzungumza moja mbili tatu. Mmejaribu kusikiza kuhusiana na hiyo video. Sasa hivi ni miezi 4 tangu muingie. Mliingia Aprili 5 na sasa hivi ni Septemba, kwa hivyo ni miezi 4 tangu muingie kwenye uongozi. Labda tu kwa kifupi tuanze na wewe Livia. Uongozi uko vipi? Unaweza ukazungumzia vipi uongozi wako?
Tangu tuapishwe tarehe 5 Mei, mwezi wa 5, na kushika hatamu hizi za uongozi kutoka kwa wale waliokuwepo, naweza sema mambo imekuwa sawa. Tumefanya tulioweza na bado tunazidi kujikaza kadri ya uwezo wetu kwa muda uliosalia. Tunayo matumaini ya kwamba tutatimiza yale tulioahidi wanafunzi, na tunakusudia yale tuliyokusudia kufanya bado tunazidi kujipigania. Bado muda upo, hata kama ni mwezi moja mbili, bado tunayo matumaini, tunazidi kupigana. The fight is still on.
Okay.
Naam.
Director, uongozi uko vipi? Unajua, kumbuka kwanza wewe masuala yako, huyu masuala yake ni ya wanafunzi na wewe masuala yako ni elimu, ni vitu viwili ambavyo vipo pamoja zaidi, na ndio maana unaona siku ya leo tulijaribu kuwaleta nyinyi kwa pamoja kwa sababu masuala yenu yote yanawagusa wanafunzi direct. Unaweza ukasema uongozi umekuwa vipi? Labda kuna vitu ambavyo haukuwa umevitarajia, labda ulikuwa unaona uongozi ni rahisi ukafika hapa ikakuwa ngumu, ama uongozi uko vipi tu kwa sekunde kama 30 ukiweza kuzungumzia uongozi wako kama wewe kiongozi katika masuala ya elimu.
Naweza sema uongozi ni challenging. Lakini pia wewe mwenyewe lazima ujikaze. Kumbuka mambo ya elimu na masuala ya elimu ndiyo kila kitu ya kila siku kwa mwanafunzi yeyote mwenye alikuja hapa. Ni kama hii mwezi unaokuja tarehe 27 tutakuwa na ile graduation. Sasa hivi tumekuwa na first years tumewareceive wote na wameanza masomo. So ni ukweli mambo ya elimu sio rahisi vile mtu mwenye ako pale nje anaweza fikiria. Nimeona kwa ile video vijana wanasema sipatikani, lakini sio kupatikana tu. Sio kupatikana tu.
Ni majukumu.
Hii shule iko na wanafunzi 17,000 kwenda juu. Kwa hivyo hauwezi wapata wote. That's why huwa tuna insist. Mostly tunatumia zile WhatsApp groups, calls, SMSs, unaona. Pia nimeona swali kwa ile video, swali ya mtandao wa kielimu ambao wanafunzi wanaweza kusema mambo yao yanayowasumbua ya kuhusu academics.
Japo tutakuja huko tukifika. Tutakuja tukifika pale. Kumbuka mtazamaji, kama jinsi nilivyosema, hapa ninaye mkurugenzi Philip Nyayo na pia mkurugenzi katika masuala ya wanafunzi Livia Nyakundi. Na kabla tusijasahau, kumbuka mtazamaji, uko na fursa pia kuchangia kwenye sehemu hii yetu ya Meza Moto. Pia kumbuka tunakupatia fursa ya kuchangia, fursa ya kuuliza swali na kuwa nasi mbashara siku ya leo. Kumbuka mtazamaji, unaweza zungumza nasi kupitia rafa 0112204058 au Tufuate kwenye mitandao yetu yote ya kijamii @CoELIB. Sehemu yetu ya pili itakuwa ni sehemu ya maswali. Kwa hivyo kama unatutazama, kumbuka ya kwamba pia maswali unaweza ukayauliza. Labda nikirudi kwenyu sasa viongozi wetu wa siku ya leo. Tutakuwa tunatumia ile video. Kwa kweli vile tu umesema Philip Nyayo, wanasema ya kwamba haupatikani. Najua tuwezi sielewi wewe umeelewa vipi kusema haupatikani? Je, ni kutokea hautokei ama ni wewe hauendi ukawasilisha maswala yako kwa wanafunzi?
Labda kuna kulingana na vile mimi nimeelewa, labda mwanafunzi alikuwa na ile intention ya kukupata one on one, lakini sometimes inakuwa ngumu kwa sababu pia kuna darasa, pia wao wako na classes.
Aha.
So I always encourage all the students to use our online platforms, na hiyo hivyo ndivyo nilivyosema wakati wa baada ya uchaguzi.
Mhm.
Nikawaambia nitaweza kutengeneza mitandao na mpaka leo nimetengeneza group ya our 834 class reps. Wote wako pale wanaweza sema mambo ya. Pia nimetengeneza group ya faculty congresses ambao hata kama sipatikani, class rep anaweza communicate na congress so that congress na yeye aweze kuniambia maswala yo. So kwa ile point ya kusema sipatikani, kuna vile kuna tashwishi kuielewa kidogo.
Ehe.
Yeah.
Livia Nyakundi, wewe kumbuka wewe unahusiana na masuala ya wanafunzi. Labda tu unajua kwa kweli watu wanauliza kazi ya Livia Nyakundi ni gani? Sijui tu kwa sekunde 30 kama unaweza tu tuelezea kazi zako wewe kama ni nini ndio wajue labda.
Kitu cha kwanza ningependa wanafunzi wapate kuelewa ni kwamba we are working together. Mwingine nimesikia akisema kwamba tunashirikiana pamoja na Philip Nyayo, ndiposa tuko hapa siku ya leo wote. Lakini mimi ninaongozwa na constitution, katiba iliyobuniwa mwaka wa 2018 ya EUSA na ikakarabatiwa Oktoba mwaka uliopita wa 2012, 22 kunradhi. Na katika katiba hiyo the roles of a director students welfare ni nyingi, ni kama 9. Na moja ikiwa represent the association at the committees of accommodation and security and ensures that the students' welfare matters are well articulated and coordinated. Na tangu niingie ofisini kweli tumekuwa na mikutano kadha wa kadha. Ikumbuke kwamba Kioro tulipoingia uongozini wanafunzi walikuwa kwenye likizo. Hivyo basi hatujakuwa na ile kutangamana wa moja kwa moja hadi hapa Septemba walipojiunga nasi. Kitu cha pili, I serve as a member of parliament katika EUSA pia. I represent the association at the board of the Directorate of the University Welfare Services. Hiyo ina matawi mengi sana. Kuna under accommodation, security, kuna health department ambaye ni sanatorium, na pia matter generally under the office of the Dean of Students. Kuna pia identifying catering problems pale mess, kuna liaising with the health department to ensure that students receive the best of the medical facilities. Ukiangalia kwa majukumu yote ya wale executives, kiti hiki cha mkurugenzi wa masuala ya wanafunzi ni kiti ambacho kina uzito mkubwa zaidi.
Masuala ya wanafunzi. Ehe. Labda tu kabla haujaendelea Livia. Kwenye video wanasema nyinyi hamjafanya chochote. Na labda tu nikianza na swali lako. Je, wewe mwenyewe unafikiria kwanza umefanya asilimia ngapi so far? Kumbuka uko na miezi 4 sasa ofisini na muda ambao umesalia ni mchache zaidi kushinda ule ambao umehudumu wewe. Labda kwa matarajio yako ni vitu vipi vilifanya wewe unafikiria kwanza umefanya asilimia ngapi? Alafu ni nini labda imechangia wewe umekosa kutimiza yale ambayo labda ungetaka kuyafanya katika ya awamu ya kwanza? Kabla haujatuelezea mambo ambayo umefanya, kumbuka kuna swali la mambo ambayo utakuwa umefanya. Ehe.
Uliza tafadhali.
Swali langu ni hivi, unafikiria umefanya asilimia ngapi so far? Na labda hii nyingine yenye haujafanya, labda ni vitu vipi vinafanya ama ni vigezo vipi vinafanya haujayatimiza? Ili labda wanafunzi waweze kuelewa.
Kwanza nakadiria nimefanya 70% kazi yangu, 70% ya yale niliyotarajiwa kufanya ama yale niliyoahidi kufanya. Na labda kitu ambacho kinafanya kwa yale hiyo 30 ambayo sijafanya labda ni kwa sababu muda hatujamaliza muda wetu, bado tuna muda na kusudia kuyafanya.
Ehe. Ehe.
Naam.
Haya, narudi tu kwako, ujue muda usio mrefu uweze kutuelezea asilimia 70 ya vitu ambavyo unasema umevifanya ni vipi.
Naam.
Bwana director academics.
Yes.
Swali ni lile lile. Kwanza wewe watu walikuwa wanasema hautokei. Kumbuka watu wanasema hautokei. Kuna mmoja hapa hivi alikuwa anaitwa Machafu, amezungumza vizuri sana akasema kwamba wewe kama kiongozi wa wanafunzi, kumbuka kule juu kunaweza kuwa kuna Sheria mpya ambayo umetokea. Na wewe kama kiongozi wa wanafunzi, kazi yako ni kuhakikisha kwamba unafika pale, unaenda unasikiza wakubwa wanasema vipi, alafu unatoka pale unakuja unazungumza na wanafunzi moja kwa moja. Kwa maana wewe ulichaguliwa kuhudumia wale wanafunzi. Je, unafikiri umefanya asilimia ngapi? Na labda hii asilimia ambayo imebaki, ni vitu vipi vinachangia wewe kama kiongozi umeshindwa kuyatimiza kwa muda ambao umekuwemo kwenye ofisi?
Kwa sasa kwa upande wa masomo ama elimu, naweza sema nimefanya asilimia 60 ama 60%. Kwa sababu bado kuna muda uliobakia, na kama vile mwenzangu amesema pale, wakati tulipoingia kwa uongozi mwezi wa 4 ukiisha, wanafunzi walienda ile likizo mrefu. Tulibaki hapa na wanafunzi wachache wa health sciences na group moja yenye ilikuwa attachment ya engineering. Hao wanafunzi wengine wote walienda nyumbani, wameripoti tarehe 1 Septemba. Sasa ndio wamefika. Unajua na mimi bado nilikuwa shule hiyo time. So now that wamekuja, in case mtu anahitaji kunipata physically, because we normally hold meetings with class reps and congresses, because mostly I work with Congress, faculty congresses and the class reps. Kwa sababu hao ndio wanaongea na wanafunzi Directly.
directly. Wewe ni kama gavana wao.
Wao ndio wanafaa kunisaidia. Actually tunafaa kusaidiana na wao ili information yoyote, nikituma information yoyote kwa ile group ya congresses na ya class reps, ni jukumu lao pia kuzituma na kusambaza kwa hizo individual classes. Kwa sababu siwezi ingia hizo WhatsApp groups zote. That's why tuko na class reps then faculty congresses. Kwa hivyo naweza sema kwa muda uliobaki mimi sipotei na kuanga hapa, na mwanafunzi yoyote ukinipigia simu uniambie you really need to meet me physically, huwa najitokeza. Sasa naweza sema labda wale walikuwa wanasema labda hawajanitafuta, labda hawajanitafuta hata
Kwa ufupi unataka kutafute namba yako, tutapeana namba yako so that at least watakuwa wanakupigia directly. Livia Nyakundi, kabla hatujarudi kwako bwana director, Livia Nyakundi amesema amefanya 70% ya kazi. Kumbuka ya kwamba saizi tunajua kazi ambaye mtu mkurugenzi katika masuala ya wanafunzi anafaa kufanya. 70% ni kazi gani umefanya Livia? Labda tu kwa manufaa ya watazamaji wetu waweze kuelewa, je, mimi kama Livia Nyakundi mkurugenzi katika masuala ya elimu, kwa sababu wanasema haujafanya kazi, lakini wewe unasema umefanya kazi. Ni kazi zipi hizo tutajie tu tafadhali?
Asante Kihoro. Labda kwa ufupi, nimewaelezea katiba inatupa what mandate to operate on. That is our guiding step. Ya kwanza, ukikumbuka vizuri Agosti, zoezi la uhifadhi wa vyumba vya kulala, room booking, uliwezwa kufanya kwa mara mbili ili kuhakikisha kuwa kuna usawa. Ikumbuke kwamba zoezi hilo lilipofanywa mara ya kwanza, kuna wanafunzi wa VetMed na wengine wengi ambao hawakukuwa promoted. Hivyo basi I pleaded with the stakeholders, the chief health officer, na tukaensure kwamba tumewapa wiki moja wakashughulikia mambo ya promotion na basi kukawa na usawa. Portal lilipofunguliwa tena wanafunzi wakapata kubook room kwa usawa. First come first serve basis. So hiyo, that is one of hiyo hukuwa uti wa mgongo wa shule hii, na nafurahi sana kwamba zoezi hilo liliweza kufanyika kwa uaminifu, kwa usawa na kwa haki. Haya, wiki iliyopita Egerton University ilikuwa mwenyeji wa tukio la Uhai Festivals. Uhai Festivals ina manufaa sana kwa wale wanafunzi ambao wana ulemavu, inaleta utangamano. Na nina furaha sana kuripoti siku ya leo kwamba wanafunzi kutoka chuo kikuu cha Egerton University waliweza kujitayarisha ipasavyo na wakaibuka nambari ya kwanza na hata wakatuzwa 100,000 kutoka kwa Office of the Dean of Students. So kitu cha tatu, wanafunzi pia waliweza kufika kwenye hosteli na wakasettle vizuri waliporejea na kupata wale first years. Hiyo ni under accommodation department. Nilisahau pia kutaja kwamba huwa nasimamia pia persons with disability pale. I form the link between the disability mainstreaming, tunasaidiana na Congress Persons with Disability na pia mimi kama mkurugenzi wa masuala ya wanafunzi. La tatu, katika idara ya sanatorium ningependa sana kumpongeza naibu chancellor, our VC, kwa kurejesha fedha, that is the reinstating of funds. Tulikuwa tumejadiliana na akatuahidi kwamba iwapo mwanafunzi analipa medical fee Ile pesa kama shilingi 4,000, part of that money inapelekwa pale kwenye sanatorium, inatumika katika matumizi ya day to day life, such that mwanafunzi anapata dawa anapogonjeka. Unajua Kihoro, si kila siku unapata kugonjeka utembee huko uone kwamba madawa ziko, lakini ninakuahidi kwamba madawa ziko, zimeletwa na zinazidi kukuja because the reinstating of funds is still ongoing.
Ya ukweli. Okay.
Kitu cha pili pia ningependa bado kumpongeza naibu chancellor Bwana Isaac Kibwage, kwa sababu tuliahidi kwamba kuna ile vaccination fee ambayo wanafunzi wa health science na veterinary medicine wanalipa. Fedha hizo 2500 tuliwaambia tafadhali waweze kuzitoa kwa the fee, kwa sababu unakuja sanatorium wanakuambia hawana chanjo hizo kama za hepatitis B. Na kusema ukweli, wanafunzi waliokuja, the fee structure haina hiyo the vaccination fee. Inatakikana kwamba mwanafunzi before a report aje kama amekuwa fully vaccinated.
Okay.
Pia National AIDS Control Council wiki 2 ilizopita ilitupa condoms takriban 500 ili vijana waweze kujikinga na kujiepusha na magonjwa ya zinaa. Nashukuru sana kwa sababu ingawa ziko on demand, walitusaidia sana. So katika masuala ya wanafunzi mimi niko confident that I am doing my part, I'm doing my best.
Unaona? Haya, shukrani sana kwa kweli, unajua umekusikiza na kwa kweli umejaribu kuelezea jinsi kazi ambavyo unavifanya. Kumbuka muda usiokuwa muda tukimalizana naye nitarudi kwako tuelezee labda tu hiyo 30% ambayo unafili haujayafanya ni mambo yepi, na labda tutarajie uyafanye muda upi, ama kwa sababu hiyo muda ambao umesalia, je, kufikia muda gani utakuwa umeyatamatisha? Kumbuka mtazamaji amezungumzia masuala ya dawa, masuala kule kwenye hospitali, mkienda tu pale hamjui yeye ndiye anashughulika na masuala ya madawa. Pia amezungumzia masuala ya vyumba vya kulala, kwa lugha ya Kimombo tunaita hostels. Amezungumzia Uhai Festival. Kwa kweli wale ambao walifika hapo wiki iliyopita, kwa kweli kulikuwa na ile, tulikuwa wenyeji, chuo kikuu cha Egerton walikuwa wenyeji wa Uhai Festival na mambo yalikuwa mazuri kama jinsi ilivyokuwa. Na pia kuna amezungumzia masuala ya National AIDS Control Aid, mambo ya mipira za condom. Sijui kama una promote mambo ya watu ngono kwenye chuo ama ulikuwa unajaribu kumaanisha nini ukisema kwa kweli tumepatiwa mipira za condom?
Kihoro, mimi kama mkurugenzi wa masuala ya wanafunzi, it is wrong for us to ignore that people are not engaging out there. And it is my prayer that people are able to engage safely. And that is why, as we try to mobilize these condoms from National AIDS Control Council, it's not like we are encouraging people to have sex, but we are accepting the fact that people are having sex, and we want to help.
Okay. Kwa ufupi unamaanisha wanafunzi lazima wajikinge na maradhi, wajikinge na maradhi ya zinaa, ugonjwa kama ukimwi, mimba na mambo masuala mengine.
Wajikinge, na zina ukimwi na.
Kwa hivyo mtazamaji usimquote vibaya. Tunaye Philip Nyayo. Philip Nyayo, umetuambia umefanya 60%.
Yes.
Kwanza unafikiria 60% kwa sasa hivi umechelewa ama upo sawa? Alafu hiyo 60% ambayo umeyafanya ni masuala kama yepi?
60% kwa sasa hivi naweza sema sijachelewa sana kwa sababu mambo ya elimu kama vile nimekuambia ni mengi, ni mengi sana na ni mapana. Kwa hivyo naweza sema 60% iko, it's a good pace that we can move with. Kwa maybe nifafanue kidogo kwa sababu wanafunzi, ningependa kwanza wanafunzi waweze kuelewa, tukisaidiana na hao viongozi wengine, class reps, congresses and even our fellow SGCs, tuweze kusaidiana mambo ya kielimu sisi wote, kwa sababu kuna mambo yale nataka niguze point hii ya missing marks. Missing marks inamaanisha ni hiyo marks yako ya mwanafunzi haipatikani, lakini mwanafunzi labda alifanya hiyo mtihani na alisaini kwa ile fomu ya kusaini ukifanya hiyo mtihani ama cut. Kwa hivyo wanafunzi niliwaambia vizuri, kazi ya missing marks ni mwanafunzi mwenyewe aliye na missing marks ama incomplete anafaa kuenda kwa ile ofisi pale kwa faculty inaitwa Chair of Department, COD. Hao ndio watu wanaweza kushughulikia mambo na missing marks.
Marks.
Tofauti ni ile mwanafunzi hataki kuenda kwa hiyo department, na mimi siwezi weza kwa hao wanafunzi wote, so lazima tusaidiane, na kama mwanafunzi yuko mbali anaweza ambia class rep wake ama congress wake, then aende pale kwa department aconfirm kama hiyo marks ni kweli alifanya mtihani, ni marks ilikuwa misplaced. Jambo la pili, mambo ya masomo na elimu yote tunasaidiana na administration pale juu, mkubwa akiwa vice chancellor, naibu chancellor.
Kuna DVC ama Deputy Vice Chancellor Academic Affairs. Chini yake kuna registrar. Then chini yao sasa kuna the deans of faculties. Then chini ya deans of faculties kuna the CODs who are the chairs of department. So ni vizuri kwanza mwanafunzi aweze kuelewa ile itifaki.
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 Ehe.
Kwa sababu huwezi kuwa na shida ya missing mark alafu unaenda kwa ofisi ya registrar.
Mhm.
Kama ni missing mark unaenda kwa, kumbuka watu walipokuwa kwa likizo mrefu pale, niliweza kutuma notisi kwa kila mahali nikasema kama unazo missing marks, jaribu ufike kwa faculty yako, uende kwa department, uende ushughulikie hizo vitu zikuwe, na in case kuna challenges pale, sasa ndio unafaa kunitafuta. Tunaelewana?
Mhm.
La pili, kulikuwa na wale wanafunzi walikuwa na receipt. Najua hilo ndilo jambo ambalo limekuwa zikileta shida sana, wanasema kama mkubwa wa academics lazima uwasaidie. Lakini kumbuka kwamba mwaka uliopita memo iliweza kutolewa na notisi ikasema kwamba kuanza mwaka ujao Juni tarehe 12 mpaka tarehe 21 lazima umalizie zile receipt zako ndio uweze kusonga mbele.
Mhm. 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 Ehe. Mbele. Ehe.
Na hiyo ni decision ambayo imetoka kutoka kwa Commission of University Education. Sio jambo ambalo ni naibu chancellor ameweka ila kupunish mwanafunzi yeyote, hapana.
Mhm. Mhm.
Commission for University Education ndio iliweza kutoa ule mwelekeo. Na kumbuka ya kwamba hii commission inakujanga kufanya inspection kwa all the universities in the country, na watakuja kwa chuo kikuu cha Egerton.
Mhm.
Na the only thing wanaweza fanya wakikuja ni wapate watu ambao walikuwa na chance ya walikuwa na receipt, walikuwa wafai kuwa wameclear by that time. Lakini pia tukaona kuna wanafunzi ambao results zao zilitoka late kidogo, na nakumbuka tukaenda kwa naibu chancellor na namshukuru sana because alituongeza wiki moja kwa wale wanafunzi ambao matokeo yao yalikuwa yamechelewa pia waweze kufanya. So naweza penda pia wanafunzi waweze kuelewa kabla ya kuongea ama kusema kazi haifanywi, waweze kufuatilia mahali tumetoka kuhusu hii safari ya receipt. Kutoka safari ya Juni mpaka leo imekuwa safari mrefu. Missing marks ni kama zimeisha sasa, kama zimebaki ni kidogo, na naweza waambia wanafunzi ambao wako nazo pia watembelee zile faculty, na ukipata challenge yoyote pia viongozi tuko hapa, tutakusaidia.
Ehe.
Jambo la mwisho ni pia first years wetu wamefika, na nashukuru because naona wote wanaenda darasa, tuliwafanyia orientation vizuri, eh. Mambo mengi ambayo tumefanya. Academics siwezi maliza hii list yote. Kuna mambo na academic trips ambazo zilikuwa kwa manifesto. Wakati walipokuwa nyumbani, wanafunzi wa engineering na wa health science pia waliweza kutembea. Wa health science walienda Kisumu, Kenya, KEMRI, Kenya Medical Research Institute. Hapo baadaye pia walienda Moi Teaching and Referral Hospital kwa minajili ya kusupplement what they get from their labs.
Mhm.
Wanafunzi wa engineering pia wanafaa kutembelea chuo kikuu cha JKUAT because tunaelewa shule yetu sometimes kuna ile financial crisis na bado haijakuwa sorted. So kuna mambo ambayo kwa lab zetu inaweza kuwa hayatoshi. So tunaenda kwa zile university zingine tunaweza kusupplement what we are getting here.
Okay. Haya, labda naelekezwa na mwelekezo wangu ya kwamba tunafaa kuenda kwenye mapumziko, ila kabla hatujaenda kwenye mapumziko labda lazima tuzungumzie asilimia 30 ambayo imebaki. Kwa kifupi tu Livia, asilimia 30 ambayo unasema haujayafanya, labda ni mambo yepi na nini na kufanya labda haujayatimiza so far, na tutarajie by lini utakuwa ushamaliza?
Kihoro, kabla niseme mambo ya asilimia 30, nilisahau kwa ile asilimia 70 ambacho ni kitu cha maana sana.
Mhm.
Wanafunzi walipokuwa kwenye likizo, tuliweza kuketi na university, the Directorate of the University Welfare Services, and we tried to negotiate that the prices of food at the mess we retain the existing prices. Tunajua kwamba hali ya uchumi ilivyo inafinya, lakini pia naona hiyo ni jambo ambalo Nilijaribu ku negotiate like so that they retain the existing prices of the food. Yeah.
Na yakatendeka.
So Yametendeka.
Okay.
Ingawa unga ya ugali huko juu bei imepanda.
Hiyo ni uchumi ya taifa.
Uchumi ya taifa, lakini comrade anaweza kupata ugali na hiyo shilingi 10 yake.
Haya.
Haya, hiyo asilimia 30 ambayo imebaki, natarajia kufanya nini? Nakusudia kufuatilia pia pale sanatorium kuensure bado kuna hiyo continuous supply of drugs, because they say when health is lost, all is lost, you see. So that is my main priority. Jambo la pili pia ni kufufua the welfare kitty. Na namshukuru sana mwenyekiti wa EUSA Cynthia Wanini kwa sababu alipoketi kwenye mkutano wa Egerton University Alumni Association aliweza kuongea na mwenyekiti pia wa Alumni Association, na walituahidi kwamba mwaka huu watatusaidia kuwalisha wanafunzi wasioweza kupata chamcha na hata chajio. So hilo ndio jambo la maana sana ambalo bado I feel like that is something I should achieve before I leave the uongozi wangu. Ni matumaini yangu kuwa apart from whatever EUSA gives for the meal cards, ya kwamba our Alumni Association ambao ni watu ambao walisoma hapa Egerton, our professors na wazazi wetu wataweza kuchip in na kutusaidia. Of course that kitty will be controlled by Office of the Dean of Students na washikadau wa shule, CCCC kama viongozi for proper management. Lakini it is my wish that vitu kama hivyo vipate kutendeka.
Okay.
Naam.
Haya, shukrani sana. Huyo ni Livia Nyakundi, amesema asilimia 30 ya vitu ambavyo mmeyasikia na amesema atayatimiza. Hiyo tutazungumzia zaidi kwenye sehemu yetu ya pili. Kwa sekunde tu kama kwa dakika moja tafadhali naomba tu tuelezee hiyo asilimia 40 ambayo umebakisha ni vitu vipi ambavyo unakusudia kuyatimiza na labda ni kigezo kipi kimechangia kwa kosa kuyatimiza so far?
Asante sana. Kabla hata ya kusema asilimia 40 ambayo imesalia, wacha niweze kusema kwa hii wiki imepita, with the collaboration of the Office of the Dean of Students and the Director Welfare and even our school president, tuliweza kuwa na zile interview za bursary na work study.
40
Na nashukuru sana kwa sababu wanafunzi waliweza kuapply na walikuja. Na kwa ile manifesto yangu kulikuwa na ile mada ama moja ilikuwa inasema equity in EUSA bursaries. Equity ni ile kuhakikisha wanafunzi wanaopata huu usaidizi ni wale, ni wale hakika wako needy.
hakuna mlungulu, hakuna hongo,
Kulikuwa na ile kigezo tunaweza kutumia, unajua huyu mtu kama mtu ni total orphan, kama mtu ni single parent but no work, kama mtu ana brother yake ama mtu yote anafanya. So sasa naweza sema wanafunzi ambao hawatapata wajue si eti kwa sababu hawakuqualify, ni vile kulikuwa na wengine wenye wako na mahitaji mengi kuwaliko. Kwa mambo ambayo yamebaki kwa sasa, nashukuru sana through the office of the registrar, graduation list iko karibu kutoka, na pia ile communication official ya kuambia wanafunzi mwelekeo ambao watachukua kama ulikuwa bado na receipt ama hukuweza kufanya receipt ile time, itatoka na kusudia itatoka leo. Nikitoka hapa nitaongea na registrar ndio tuweze kupata ile official communication, kwa sababu siwezi andika hii communication mimi kama director academics, lazima hii ni kazi ya ofisi pale juu.
Haya, shukrani sana. Ni saa 5 na dakika 44 mtazamaji, na kwenye sehemu yetu ya Meza Moto hii leo tulikuwa tunaangazia vijana na uongozi wa chuo. Studioni nimekuwa naye kiongozi katika masuala ya elimu Philip Nyayo na kiongozi katika masuala ya wanafunzi Livia Nyakundi. Na kwa kweli kama jinsi ulivyosikia kwenye sehemu yetu ya kwanza, wameweza kuzungumza yao yote. Kwa kweli wamesema asilimia ambazo wamezifanya, na kwa kweli kazi ambayo waliwekewa kama viongozi wameweza kuyatimiza kama jinsi mlivyowasikiza wao wenyewe. Ila kumbuka mtazamaji, bado uko na fursa ya kuweza kuuliza swali, uko na fursa ya kuweza kuchangia, uko na fursa ya kuweza kupeana kongole, na pia uko na fursa ya kuweza kuwa nasi kwenye sehemu yetu ya pili ambapo tunakuja kuzungumzia ni changamoto zipi viongozi hawa wanapitia, na pia hapo ndio nakupatia fursa wewe kama mtazamaji wetu kuuliza swali lako ama kuchangia kwenye sehemu yetu ya Meza Moto. Tunameza tu maji ama mate kidogo, alafu tunarejea muda usio mrefu. Usiende mbali.
Kazima na moto, fate mototo, ba yeni chocho kwa chocho, joto kwa joto,
Lazima na moto, nifate mtoto, Hey, chocho kwa chocho. Make you dance to the shoko.
We want you to be there. Practical training that relates and fits so well in the current world.
Egerton,
Egerton University, transforming lives through quality education.
Karibu katika toleo la wiki hii la 50-50. Ikiwa unajiunga nasi kwa mara ya kwanza, kipindi hiki kinaangazia ubunifu na biashara zinazoendesha bara la Afrika na kuwezesha vijana. Kama ulikuwa hapa wiki iliyopita, tena karibu mubashara kutoka studio za CoELIB TV nchini Kenya. Twende kazi. Biashara ya mitumba ambayo inahusisha uagizaji na uuzaji wa nguo za mitumba na vitu vingine ina athari kubwa kwa uchumi wa Kenya. Biashara hii inasaidia katika kutengeneza ajira, kuongeza mapato, kutaja machache tu. Biashara ya mitumba inafanywa zaidi katika sekta isiyo rasmi na vijana wengi wanajihusisha na masuala mbalimbali ya biashara hii ikiwa ni pamoja na kuagiza, kuuza jumla, rejareja na kuuza mitaani. Kenya inaendeshwa na gurudumu la biashara ndogondogo ama SMEs. Sekta ya biashara ndogo na kati inaajiri takriban asilimia 86 ya watu na inachangia takriban asilimia 45 kwenye pato la taifa ama GDP. Sekta hii pia inachangia asilimia 90 ya biashara nchini Kenya. Licha ya faida nyingi za sekta ya biashara ndogo na kati nchini Kenya, kulingana na ofisi ya kitaifa ya takwimu ya Kenya, wanabiashara 450,000 wanafunga duka kila mwaka na 30,000 wanafunga duka kila mwezi na angalau 1,000 kila siku. Ni sekta muhimu ambayo inaugua hata zaidi. Sekta ya biashara ndogo na kati inaundwa na sekta nyingi, miongoni mwao sekta ya mitumba. Sekta ya mitumba pekee, kulingana na muungano wa Mitumba Association of Kenya, inaajiri takriban Wakenya milioni 2 moja kwa moja, wengine wengi hata zaidi kwenye minyororo wa thamani. Katika nchi ambayo kiwango cha ukosefu wa ajira ni kikubwa kuliko cha Tanzania na Uganda pamoja, sekta ambayo inaajiri watu wasiopungua milioni 2 inapaswa kukuzwa ili kukua zaidi, ili iweze kutengeneza nafasi nyingi zaidi za kazi nchini kote. Kwa hiyo unawezaje kujiingiza katika biashara ya mitumba na unahitaji nini? Kulingana na ripoti kwenye tovuti ya money254.co.ke, ili kuanzisha biashara ya mitumba nchini Kenya unahitaji popote kuanzia shilingi 1,000.
We are CoELIB TV.
The future is youthful. The future is skillful. The future is you. Kama kijana, all you need is a chance and place to apply your knowledge and skills kushape future yako. Technical and vocational education and training zinakupea the life skills zenye zitakuwezesha kushape future yako. Kwa kudevelop professional interest, talents na passion zako, una gain power ya kucreate jobs, kudrive entrepreneurship na kuincrease socio-economic prospects zako.
I came here to shine. The reason I don't want killing at my shows.
Are you ready for the future?
Came here to
Ujuzi ni kazi, ni kazi, kazi.
It's buried in my soul. Najua mimi ndo next, next, next.
We hustle.
We go through.
Access granted.
We win.
We lose.
Access denied. Access denied. Access denied.
In everything, we dust ourselves.
We are the majority.
You want to tell me just what we're dealing with here?
If you haven't guessed by now, I'll tell you who we are.
It's me. Hi.
We are the empowered youth.
On air, underground.
And this is our podcast, the EY Podcast.
Turn it up. Let the speakers boom. Go.
Shukran sana mtazamaji wetu wa CoELIB kwenye sehemu yetu ya pili ya Meza Moto, ambapo sehemu ya kwanza tulizungumzia masuala ya uongozi uko vipi, wamefanya nini na mbona hawatokei, changamoto. Sasa ndio tunataka saizi tufike. Je, Mtazamaji wa CoELIB, ni mambo yepi sasa wewe kama mtazamaji ungetaka viongozi hawa labda unadhani hawajayatimiza na ungetaka labda waweze kuyatimiza? Kumbuka hii ni sehemu ya pili, mtazamaji, uko na fursa ya kuzungumza nasi kupitia rafa 0112402058 au pia unaweza kutufuata kwenye mitandao yetu yote ya kijamii @CoELIB TV, hashtag ni Meza Moto mwaka 2023, na pia kwenye mtandao wangu wa kibinafsi unaweza nifuata @DanielKihoro. Hii leo ni siku ya Ijumaa, tarehe ni 29 mwezi ni Septemba mwaka ni 2023. Tupo mbashara hapa kwenye chuo kikuu cha Egerton, sehemu inayofahamika kama CoELIB Media. Shukrani sana, karibuni tena kwenye sehemu ya pili. Najua sasa hivi mpo sawa na tunaendelea na sehemu ya pili. Tukitoka kwenye sehemu ya kwanza tulikuwa tunajaribu kuzungumzia tu ni mambo yepi ambayo mmeyafanya. Lakini sasa kwa sehemu ya pili hapa tutataka tujue, je, tunajua kuna changamoto ambayo nyinyi kama viongozi mnayapata. Labda tu Livia, tukianza na wewe, ni changamoto zipi mnakumbana nayo nyinyi kama viongozi?
Kihoro, kabla sijazungumzia kuhusu changamoto, na ijulikane kwamba hata kabla niwe kiongozi, mimi bado ni mwanafunzi. Na kama mwanafunzi ninatarajiwa kusoma, kumaliza na kuhitimu stashahada yangu ya udaktari. Changamoto ni nyingi sana. Haswa kuwa kiongozi wa kike katika ulingo wa siasa na uongozini. Kitu cha kwanza kuna ule unyanyapaa kwa sababu ya kuwa mwanamke. Wanaona okay, jamii huko nje watu wengi wanapata kuona kwamba wanawake ni wanyonge na viumbe dhaifu. So ule unyanyapaa, the stigmatization that I'm a woman. Naam. Cha pili, watu wanapenda okay, kuchunguza maisha yako kwa sababu mimi nazungumzia changamoto ambazo zinanipiga kama mwanamke katika uongozi. Kuna wale ambao wanachunguza maisha yako ya kibinafsi, unatoka familia gani, hali ya uchumi pale nyumbani, iwapo una mchumba, na ni vitu ambavyo kwa kusema ukweli ukivichunguza ama ukivitilia maanani si vya maana sana. Haya, la tatu, hatuna washauri wa kutosha. Hakuna enough mentors, hatuna watu wa kutushika mkono, those who believe in me as a woman. Unaona? Alafu kuna the gender bias and stereotyping. Nafasi ya mwanamke ni ipi katika jamii? Wanawake kwa miaka na mikaka wameishi kukumbukwa kwamba ni mwanamke anafaa awe jikoni, lakini mwanamke anaweza shauri. A woman can lead, a woman can advise, anaweza kupea wosia, anaweza rekebisha, anaweza soma. Pia kuna imposter syndrome, the self-doubt of intellect, skills. You are among, uko katika a pool of highly achieving individuals. Will I achieve as a woman? Unajua, by being, I'm not victimizing women. Of course, we need to step up, and also we are competing on a fair ground with men, but it is a challenge. It is a challenge to lead. Sometimes unapata kwamba kuna zile sheria ambazo zimetolewa kutoka juu. Labda utry kunegotiate about it, lakini haziwezi badilika. Lakini ni kitu cha kwanza ambacho mwanafunzi anakupiga nacho ni kwa sababu wewe ni mwanamke. La hasha, it is not supposed to be that way. So we lack mentors, there is the stereotyping, you have to also balance academically. Ikumbukwe kwamba sisi ni wanafunzi wa medicine and surgery. Tukimaliza, tukihitimu miaka 6, tutakuwa na stashahada mbili za degree. So lazima ujikaze, lazima ujitume. Shule haijui wewe ni kiongozi, lazima you have to perform even to your parents because they are paying the fee.
Okay.
Yeah.
Aya, shukran sana. Kwa kweli nimeona umejaribu kuyazungumzia masuala ya vijana na jinsia. Wiki kuna muda ambapo tutakuwa tutaita uongozi vijana na jinsia.
Naam.
Na kuna siku nitakualika ili uje labda ujaribu kuyazungumzia kwa kina. Ni swala ambalo ni pana zaidi.
Naam.
Na kwa kweli ukiangalia taifa letu na pia hata kwenye tu chuo hiki unapata kuna vitu anasema kwamba huyu ni mwanamke, labda hawezi, unaona, labda unaona.
Naam.
Na hiyo ni baadhi ambayo ya changamoto ambazo tunayapitia sana. Bwana Director Academics, kumbuka tutajaribu ukijilinganisha wewe na uongozi uliopita. Je, unaona kumekuwa na changamoto ambazo labda umepambana nazo, unapatana nazo sasa hivi?
Ukweli changamoto ni jambo la kila siku katika viongozi wote, na sio tu viongozi wa chuo, bado pia viongozi wa taifa na hata wa kimataifa.
Ehe. Mhm. Mhm.
Kwanza mimi kama mwanafunzi nahitaji pia ku maintain ile standard.
Mhm. Ehe.
Ile standard ya kama uliingia ukiwa na CF ya 70, isije sasa kwa sababu umekuwa kiongozi imeshuka ikakuja 50. Unaelewa? So kuna hiyo kubalance masomo na ile academic work ya my course that I do.
Mhm.
Jambo la pili ni pia kukuwa mkurugenzi wa elimu si rahisi, si rahisi kabisa, kwa sababu Wanafunzi wote wanakutegemea wewe, wanakuangalia. Na kuna wale wanafunzi labda wana feel, hapa nikipigia director ndio nitasaidika haraka. Hataki hata kuuliza class rep kwanza ama congress. So unapata kwa siku simu zile unazopokea ni mingi, barua zile unazopata ni mingi. Lakini naweza sema amidst all these challenges, I've really tried my best to respond to each and every case that comes to me. Na naweza sema wanafunzi pia wasiogope kunitafuta eti kwa sababu niko busy ama hapana. Hata ukipiga upate ni line busy, labda niko katika darasa, lakini baadaye mimi huwa napiga ama nakuuliza inbox ulikuwa unasemaje. Kwa hivyo hiyo ndio challenge kubwa yenye tuko nayo, kwa sababu mambo ya masomo, hata nimeona maswali pale yote ni kama yanalenga upande wangu, lakini inaeleweka kwa sababu kila mwanafunzi aliye hapa, hata wale wa postgraduate wameletwa hapa because of academics.
Ehe. Haya, Bwana Philip Nyayo, kabla sijarudi kwako, naona labda kuna kitu nataka kusema. Iandike chini ndio usisahau. Bwana Philip Nyayo, kwa kweli ukiangalia ile mikopo ya serikali ambayo inapeanwa inaitwa HELB, kwa sasa hivi haijafika. Na muda uliopita ama mwaka ama uongozi uliopita, kwa sasa hivi wanafunzi huaga wanakuwa wamepatiwa, unapata sasa hivi watakuwa washapatiwa. Na labda ukumbuka pia kuna hii sheria ambayo ilitokea, ni sheria ya chuo ambayo kwa kweli kama ni notisi ambayo ilitokea ikasema ya kwamba HELB kama haijafika bado utakuwa deferred. Sijajua wewe kama kiongozi wa wanafunzi ni mikakati yepi unaweka ili kuhakikisha ya kwamba wewe unajaribu kuwatetea wale wanafunzi?
Kuhusu mikopo ya HELB, kwanza naweza penda wanafunzi waelewe hii sio tatizo la Egerton peke yake. Kwa sababu zile batch number zinapopeanwa huwa zote zinapeana in all the universities in the country. Kwa hivyo ni challenge yenye tuko nayo kama taifa, na lakini tumejaribu kuambia administration at least waweze kucommunicate kule kwa HELB kuwa portal yetu inafungwa tarehe 6 mwezi wa 10. Kwa hivyo wajaribu kutuharakisha kutuma zile pesa, especially hizi za upkeep. Lakini pia naweza waridhi wanafunzi kama watabahatika kupata hiyo upkeep na labda ile 4,000 ama 8,000 yenye inaingianga kwa shule direct haijaingia, usitumie tu hizi pesa ama useme.
Swali langu ni mikakati yepi wewe kama kiongozi katika masuala ya wanafunzi umeweka ili labda nilikuwa najaribu, wacha tunajua sheria ya chuo na ishatokea already. Ila ukiangalia mwaka jana ulikuwa mwanafunzi kama HELB yake haijafika alikuwa anaweza kosa kuwa deferred. Ila mwaka hii tukaona sheria imebadilika. Labda nini ilitokea? Alafu labda ni mikakati ipi umeweka kama kiongozi?
Pale mikakati tuliyoweka ni kucommunicate tu kwa administration, na tutajaribu pia kuongea na naibu chancellor, tumwambie ni ukweli hizi pesa zinachelewa kulingana na vile tumeona hii wiki moja imebaki, kama haitakuwa itakuja, itabidi tumeenda tujaribu kuongea, tujaribu kuenda kuona na Madam President na wao viongozi wengine wote, tuende pale tujaribu kuwaongelesha, tusikie vile itakuwa. Lakini students pia wajue kuna ile memo ilitoka last year na hiyo rule bado iko, lakini tunaweza enda tu kunegotiate na hatuwezi soma vile administration itarespond. Kwa hivyo tutaenda kunegotiate, lakini naweza waambia kama watapata ile upkeep mapema, toa tu hizo 4,000 kwa sababu huwa ni kama shilingi 16,000. Lipa, na hiyo pesa ikiingia itawekwa kwa ile muhula mwingine, hiyo semester ingine.
Okay. Haya, shukran sana, asanteni sana kwa hayo maswali. Naona kwa sababu muda wetu unasonga zaidi na kuna maswali mengi zaidi ambayo wanafunzi kwa kweli wameuliza, na kama nilivyokuwa tuahidi, nilisema sasa hivi kwenye sehemu ya meza moto tutakuwa tunawashirikisha wale wanafunzi pia ama wale ambao wanatutazama pia, nao tuwapatie fursa waweze kujua ni mambo yepi ambayo yanaendelea, na pia tunawapatia fursa ya kuweza kuchangia kwenye mada ya siku ya leo. Ila kabla sijaenda kwenye maswali, Livio, kulikuwa na swali ulikuwa unataka kutuuliza.
Nilikuwa tunataka kutaja jambo moja pale kwa changamoto. Director mwenzangu Philip Nyayo amesema kwamba wanafunzi wanapiga simu. Ndio, naam, wanapiga simu, and it comes to a point where you even lack your personal space. It is also a challenge, you know. You signed up for this and you owe your help to these students. So wakati mwingine unapata simu ni overwhelming. Wakati ule wa receipts, director anaweza akakwambia mpaka unapata mwanafunzi saa 8 amekupigia kuuliza swali kuhusu mambo ya missing marks na
Mambo hayo yote kwa ujumla hatuwalaumu kwa sababu ni maswala ama pia ni changamoto zinazowakumba katika sekta hiyo, so tunawaelewa, lakini pia kwa changamoto kuna hiyo lack of a personal space, like sometimes unaweza hata kajiachilia ukose kuwa na your own space. Naam, pia hiyo ni changamoto.
Haya, shukrani sana. Wacha tuingie kwenye sehemu ya tatu ya maswali. Nitaanza na hii swali anasema kwenye mtandao wetu wa YouTube. Huyu anajiita, anasema anajiita Peterson Nyakuta. Mimi ni mwanafunzi katika chuo kikuu cha Egerton and this question I had to Olivia. First, I want her to tell us why we paid accommodation fee and why is that they are not they are of different prices. After answering that, the next question is why is that some comrade have paid 5,500 shillings for the hostel that are being renovated and yet they are being told that the amount is to be increased and yet we are approaching a half of the semester, and why the accommodation and why they are accommodated in the area they didn't pay? That is Peterson Nyakuta.
Asante sana Peterson. Ningependa kwanza kusema kwamba madai ambayo accommodation prices will be increased ni uongo, ni fununu na ni za uongo. The hostels that were renovated pale Ruwenzori, we can see kazi ambayo imeendelea. So hakuna any further amount yenye itakuwa increased. Already it was increased to 5,500. So kuna hilo jambo ambalo wanafunzi bado hawajaingia kuishi katika hostels hizo, na ningependa kuarifu kwamba jana nilikuwa na mkutano na the chief halls officer na akaniambia contractor walikuwa wanafanya kazi polepole. Kunradhi, you all understand the financial crisis. Hata tungependa nakumbuka sana Kioro, ilikuwa imesalia wiki moja kabla wanafunzi hawajakuja na kulikuwa na a whole block ambayo renovation haijaanza. So walianza wanafunzi wakiwa. So they've been here like for 4 weeks, lakini zilimalizwa. Chief Halls Officer alikabidhiwa the building, it was ilikabidhiwa to the halls department, so it is awaiting administrative approval. Kuna some documents na some finalization from the administration ndiposa wanafunzi wale wakapata kuingia. Jana nilikuwa humo na nimeona kumeoshwa, vitanda vimewekwa na hadi mattresses. So they are ready, we are just waiting for administrative approval. Kama nilivyosema, hii ni shule na kuna itifaki na kuna sheria, those policies. So the administration has to approve so that the students can go there.
Haya, shukrani sana. Najua Bwana Peterson Nyakuta ameweza kujibika. Tukiendelea na mtandao wetu wa YouTube, kuna mmoja hapa anajiita Free Comedy amesema ina asante sana Bwana Free Comedy. Kuna Ukweli TV 254. I'm a student at Egerton University. Nauliza na mambo yapi yule kiongozi wa elimu ametufanyia kama mwanafunzi wa Egerton ambayo tunaweza jivunia na kusema yeye alitenda? I think hii swali linaenda kwako directly. Ni mambo yepi wewe kama kiongozi wa Egerton ama kiongozi katika masuala ya elimu wanaweza sema utajivunia wewe?
Okay, ni swali tatanishi kidogo lakini nitaweza kulijibu pia. Kazi ya kuwa mkurugenzi wa elimu, kitu ya kwanza ningependa kuwaambia pia mimi ni mwanafunzi na yale naweza kufanya ni kukua a link between the students and the administration on academic matters. Najua mtu ambaye maybe hakuweza kufika wakati wa receipt na maybe hata proceed pale mbele, sio rahisi mtu kama huyo ajivunie mkurugenzi wa elimu. Unaelewa? Lakini naweza sema pia I negotiated with the vice chancellor immediately after the receipt session ya June, ikaongezwa na wiki moja, at least kwa wale majibu yao yalitoka yakiwa late. That is one of the things that naweza sema mwanafunzi mwenye alikuja akafanya receipt na akasonga mbele, huyo ni mtu anafaa kujivunia kuwa na mkurugenzi wa elimu katika chuo kikuu.
Haya, kuna hii swali la pili ile naona bado linakuja kwako Philip Nyayo, lakini ni kama ulishalijibu. Issue of missing marks and receipts. I thought you should have to defend the students well, especially the continuing student, by asking the university management to implement the new system to the first years.
Okay, ni vile nimesikia wanafunzi wengi wakiwa na hayo mambo ya kusema administration ingeanza hizi rules na stroke 23. Lakini kumbuka hii notice ilitoka mwaka uliopita na hata hiyo time stroke 23 hawakuwa hata wamejoin. Tunaelewa? Kwa hivyo na pia nimewaambia kuna Commission for University Education ambayo imetoa regulations to all universities in the country, not only Egerton University. Kwa hivyo kuna Kuna ngumu kuchange. Mkubwa wa Commission for University Education sio mfanyikazi wa Egerton, ni mfanyikazi wa taifa la Kenya. Kwa hivyo naweza penda at least we disseminate this information to the students. Na that's why uliona university ilikuwa mpaka naibu chancellor akasema, ambieni wanafunzi kama uko na shida ya receipt, kuja ufanye Juni. Mpaka wenye wako kuja wakapewa pia chance ingine ya pili. Kwa hivyo sisi tumefanya yenye tuwezalo. Na ningependa waelewe kuwa mkurugenzi wa elimu sio DVC Academic Affairs. Kuna mambo siwezi implement. Mimi ni kuenda pale, yes, kama jana tulikuwa kwa Senate na president wetu. Na jambo la kwanza tulipo raise, because anasema we should defend the students. Tulisema haya mambo. Lakini tukaambiwa tungoje, kuna notice itatokea leo kupea wanafunzi mwelekeo.
Mwelekeo.
Na mwelekeo unaweza kuwa either on a positive side or on a negative side.
Sawa.
Kwa hivyo pale wasije wakadhani hatusemi mambo yao pale kwa Senate, kwa disciplinary, mimi ndio huwa naenda huko kote. Lakini sasa unapata kuna wanafunzi labda hawana hii ujumbe. Jambo la missing mark, kabla nimalizie na mambo ya receipt, missing mark ni vile tu nimesema. Missing mark ni yule mwanafunzi alifanya CAT ama mtihani na akasign kwa ile form. Unaijua Kihoro, wewe ni mmoja wa wanafunzi wetu, kuna form huo unajaza ukifanya mtihani. Kama ulijaza hapo na marks yako pale kwa portal haionekani. Ofisi inayosaidia haya mambo ni chair of department, kwa sababu chair of department ndiye anatumanga matokeo yako pale kwa exam department. For example, haya mambo yanasumbua sana kwa ile faculty of education FEDCOS, kwa sababu hiyo ndiyo faculty kubwa sana na iko na wanafunzi wengi.
Haya, kabla sijarudi kwa kuna swali lingine bado tunakulenga. Acha kwanza niende kwa Livia. Anasema mimi najiita Marianne Gamar. Anasema amekutaga at Livia. Condoms kwa hostel siku hizi hakuna. What are you doing about it?
Condoms, kama nilivyosema, tulikuwa na chairperson, mwenyekiti Nakuru chapter, Bwana Gabriel, na aliweza kutupatia condoms 500. There is a condom crisis in Kenya. Hiyo uchunguzi huo mnaweza ufanya nyi wenyewe. So kidogo ambazo tulileta ziliisha. Egerton iko na wanafunzi kama 18,000 na
Sasa hivi hata ni 20,000.
Ni 20,000. So bado katika yale ulioniuliza na kusudia kufanya nini pia. I'm a medic. So for people to be safe and all, we are still lobbying and liaising to get more. We are writing proposals even as EUSA, Egerton University Students Association, to source for more, of course, with the help of the welfare services concerned, the directorate down there. Yeah.
Aya, Philip Nyayo anasema Nyayo haven't reached 50% according to me. More than 40% of the continuing students are suffering from the missing marks and receipts and issue that have been implemented to the first years.
Naam, najua maswali yote yanazungukia pale kwa missing marks.
Missing marks. Na ni kama ushaelezea.
Na hapo nishaelezea nikasema au wanafunzi wasikae tu nyumbani ukiwa na missing mark, kwa sababu hata sina data ya kujua zile missing marks ziko Egerton University zote. So ni vizuri wanafunzi wenyewe wakuje na waweze kama umeenda kwa department na usaidiki, nipigie simu directly, nitakuja kwa hiyo department ama nitatuma congress wako wakuje.
Kuna Senator Omondi, my question goes directly to Director Academics. Number one, are students going to be deferred? Number one. And number two, mention one of the things that you have done during your tenure.
Hapo tumesema ofisi ya registrar itaweza kutoa notisi leo, na mimi sijaona hiyo notisi, so siwezi jua ukweli iliyo katika hiyo notice, lakini naweza kupromise ya kwamba senator mahali huko, nikimaliza mkutano hapa na Kihoro, nitaenda kwa ofisi ya registrar na niweze kuangalia kama amefinalize kutengeneza hiyo notice, because it is not a notice from EUSA. It is a notice from the institution, from the administration. Kwa hivyo wataweza kupata hiyo information. Tutegemee kabla ya siku ya leo kuisha.
Maswali naona ni chungu nzima. Kuna mwingine anauliza hapa, to Director Students Welfare Livia, I'm told that you are going for SGCs. Uko sure utatoboa?
Kihoro, nimekuwa nikingoja swali hilo sana hapo mwisho. Siasa ni mingi.
I have been in EUSA for 2 years and I want to publicly declare that I'm not going for any other seat. After this, I will retire. Asanteni sana wanafunzi kwanza kwa kunipa another chance kuserve. So hizo ni siasa za huko za mle ndani mtaani mtaani. Siendei kiti kingine katika SGC. That one I can confidently say.
Aki, haya maswali ni mengi, maswali ni mengi, lakini ni mengi zaidi. Sijui labda tu niyapitie juu juu alafu tutajibu wakati mwingine kwa sababu muda hakuna. Kuna tu mmoja hapa hivi anajiita Art, anasema appeal defense, hiyo iko sawa. Anasema a very inside discussion, Daktari Nyayo. Huyu anauliza give us a brief story about HELB. We are dying. I think hiyo maswali imeyazungumzia. Government has no money. Mwingine hapa hivi anasema Livia Nyakundi, kizungu is ni kama alikuwa anasifia kizungu chako.
No.
Kuna mwingine hapa hivi anajiita Mr. Kenya anasema so fate watu wawili receipt ni. Kuna mwingine anasema good discussion Dr. Nyayo and Dr. Livia, kindly work on HELB tuition fee to be accepted for the comrade to register using it. Anasema bana HELB imekataa sana. Discussion ni good Dr. Livia and Dr. Nyayo. Daktari Nyayo, hiyo ni Jeremiah Ngati, hope mnajua. Anasema Daktari Nyayo, you have agreed to close for 20 and I hear that you are really a regular customer there. Sasa sijui maswala, I think alikuwa anazungumza maswala ya 420 sijui.
Naam, kuna mazungumzo niliambiwa kuwa kuna eneo pale la 420 na administration imesema itaweza kuingililia hayo mambo.
Aha.
Kumbuka mimi ni mwanafunzi na sina authority ya kufunga biashara zenye ziko nje ya university. Kwa hivyo naweza sema kwamba in administration wako aware, washajua, tusha report hiyo maneno pale, na mwenye anayesema mimi ni customer pale sijui ni nani, ama labda yeye, labda ni siasa pale.
Siasa, siasa ni mingi. Yeah, siasa.
Unajua hii mambo ya academics iko na mambo mingi sana, so unapata kuna watu wanajaribu kutumia mbinu yoyote kupinga, unaona. Kuna wale pia wako na siasa, naweza endea president. Sasa vitu kama zinawapea kiwewe sana, naweza waambia watulie. Mwelekeo wangu wa kisiasa ni kuingia kwa national politics, na about campus politics I will decide whether I concentrate on my profession as a doctor ama niendelee na siasa za campus.
Haya, shukran. Haya, shukran sana. Kuna mmoja wenye anaitwa Patrick Njuguna, I think huyu ni mkurugenzi katika masuala ya jinsia, amesema discussion is lit and welcome my fellow SGCs. Huyo ni Nyayo na Livia. Kuna Paul ambaye anasema at Philip Nyayo, you are fighting for the students and administration that upkeep money is not for the tuition fee. Egerton is a public university. It should lies with the government to get tuition fee. Sitaka yajibu understand the notice came ati I understand the notice came, but at the time some students didn't have funds to pay for the receipts. Sijui unazungumzia vipi hiyo? Kiasi tu kwa sekunde 30 kindly.
Okay. Okay, anasema mambo ya HELB. Anasema kuwa hii upkeep money sio ya fees. Na hiyo ni ukweli kabisa, sijakataa. Kuna ile pesa kiwango fulani inakatwa. Lakini kumekuwa na ile shida ya hiyo pesa ya 4,000, hiyo inafaa kuingia direct kwa account. Inakujanga baada ya upkeep money.
Aha.
Ndio maana shule ikasema kwa sababu tuko na shida ya pesa na HELB wanachelewesha hizi pesa.
Aha.
Mwanafunzi kama unaweza ukipata hii upkeep mapema, toa tu hiyo 4,000 iweze kusaidia.
Aha.
Tunaelewana? Lakini tumesema kwamba pia hatujachoka. Mimi sijachoka kuenda kwa ofisi ya naibu chancellor. Sijachoka kuenda kwa ofisi ya DVCAA ama kwa registrar.
Aha.
Nitaweza kuenda na kila time kuwaambia. Lakini ni ile nataka wanafunzi waelewe, this decision is not made by the director academics.
Aha.
Kwa hivyo lazima tuweze kucoordinate na administration pale ndio tuweze kujua mwelekeo wenye tutachukua.
Uko vipi? Aya, Livia, nitakuja kwako kiasi tu bado. Nyayo, sasa how effective was that communication? Kama mtu ako long holiday na hata fee yake hajaipata online, angejua aje mambo ya new policy?
Kuna notice ilitoka last year. Labda kwa jambo lingine ama lile, labda hukuwa na smartphone. Lakini naweza kuambia wanafunzi wote tuliweza kuwacommunicatea kwamba kuna receipt session ambayo itarun kutoka tarehe 12 mpaka 21st of June. Na pia tukawacommunicatea tena tukawaambia kwa wale matokeo yenu yalitoka late, mmeongezwa wiki moja mkuje mclear hizi mambo kabla ya kumaliza likizo. Na nashukuru sana because kuna wanafunzi wengi sana walitokea na wakafanya hizi receipts. Sasa kwa wale wenye hawakukuja, hapo ndio tuko na shida, ndio maana tunatokea tunangojea matangazo kutoka pale kwa ofisi ya registrar.
Ehe. Amoris nauliza, in case sijamaliza fees na nimelipa kiasi na portal ifungwe, hiyo pesa itakuwa refunded ama hapana?
Pesa ikishaenda ni kama kuna msemo unasemanga kiendacho kwa mganga huwa hakirudi. Pesa ikishaingia pale kwa portal, ile siku utaresume pesa yako utaipata hapo.
Kurudi ngumu.
Hakuna mtu atakula pesa yako, na hata ukifungua portal yako. Lakini naweza sema especially for regular students, we have the director welfare here, we have so many welfare kitties in the Christian Union, and you can be able to reach out, kwa sababu hakuna haja ya kudefer kwa sababu ya 3,000. Hata wenzako pale classmates wakitoa kile mtu shilingi 50 50 wataweza kukusaidia. Kwa hivyo kama fee balance si kubwa vile, mwanafunzi asiende kudefer, ajaribu kutafuta usaidizi kutoka kwa viongozi wake, na pia sisi tuko hapa kusaidia.
Okay. Haya, kuna mwingine anaitwa Salome Precious, najua huyo mnamjua, ni kiongozi, ni mkurugenzi kwenye masuala ya, ni mweka hazina kwenye kundi lenu la EUSA. Amesema good work my people. Asante sana Salome Precious, tumekupata. Kuna Arika anasema good work Philip Nyayo na Nyakundi. Kuna mmoja hapa hivi anajiita Mr Kenya anasema 4,000 na mtu anapata 13,500. Uko na receipt arrears ya 10,000. Kuna issue bana, management watafute hiyo 4K. Hiyo ni kama ni tumeyazungumzia sana. Well presentation leaders. Wa mwisho ni good work director welfare for the good work you have done for the accommodation so far. Congratulations. Zungumza.
Nikigusia tu jambo moja Kihoro, ningependa kumkosoa yule mwanafunzi anayesema upkeep money is not used for fee. Tumekuwa nayo mahojiano ya basari kama mwenzangu Nyayo alivyosema, na wacha nikuambie Kihoro, zile kesi ambazo wanafunzi wanakuja nazo, ukiwa ni mtu una roho, wengine tulikuwa tunajipata tunalia kwa sababu people are very needy, economic situation is tough. Una imagine kuna mtu sahii ako na mgonjwa na bado they have to cater for that. So yule ambaye anasema pesa hizo si za fee, kuna watu wenye wanategemea. Seme Kihoro, kuna mtu anakuja anakuambia ako na shilingi 20,000 kama balance. So partly anategemea hiyo HELB upkeep kulipa, anakuambia nita survive. Na watu kama hawa ndio nilikuwa naandika majina yao katika kitabu changu, ndiposa meal cards zinapokuja ninaanza na such cases because those are the truly genuinely needy cases. So yule anayesema kwamba the upkeep money is not used for fee, let me tell you today that almost 70% of comrades are needy. University is made up of very many needy cases and these people use that money to pay fee. Lakini kwa HELB pia ningependa kusema I was in the previous regime and yo mambo ya HELB we worked it out well. So vile Nyayo anavyosema, tunapotoka hapa tutaenda kunegotiate concerning the same. Hata Dean of Students is aware and pia yeye ako na wasiwasi kwa sababu we know how much students depend on that amount of money.
Labda kabla hujaendelea tu, Salome ameuliza swali na sitaacha hili swali. Anauliza to Madam Welfare, is it right for the security personnel to go and searching for those pirating? Is it right for them to kick the door?
Aya, Kihoro, asanti sana kwa swali hilo. Tumekuwa na wiki nzito, naweza kuambia kuna watu waliopatikana pale Buruburu watatu ambao hawajulikani, they don't have any identification and they cannot even speak, hawawezi ongea kujieleza. Na watu kama hao they have been posed as a threat. Hivi sasa walipelekwa pale Njoro kwa sababu wanasema wako attachment medical department, but they cannot even produce their identification card.
Yes.
So jana nilituma notice ya kwamba kuna theft cases Buruburu, laptops zimefichwa pale juu kwa roof. So kuna msako mkali ambao unazidi kuendelea na it is for our own good. Kihoro, watu kama wale they could not even prove that they are Kenyans. Huh? Sasa how our safety needs to be guaranteed. Na nilipotaja, someone asked me about my roles as director students welfare, and I'm very categorical that I sit in that security committee that seeks to ensure that the student welfare in matters on security are ziko upheld. Eh? Hata juzi tumeona we have fenced the Riverview. There were areas that were not fenced pale Riverview Buruburu. We've put up temporary fences to ensure that the safety of students is not compromised. So msako huu unazidi kuendelea, na Kihoro, wacha nikuambie msako ule unaendelea hadi usiku, hadi wa manane. Wanafunzi wanakataa kufungua rooms because kuna hiyo cohabiting, and wacha nikwambie they will be charged, but we are also trying to negotiate. But let the student, they know the rules, they know the policies. We have the handbook.
Na pia sasa hivi tunaona umeweka yale kamera za CCTV, labda tu ulisahau kuyaguzia kiasi.
Yeah. Pia hiyo ni
Ila kwa sababu ya muda mimi Nashukuru sana kwa kuwa nami kwenye studio ya siku ya leo. Kumbe tungeandaa kipindi hiki itabidi tutawaita kwa mara ya pili ili labda tuweze kuyazungumzia ni kipana zaidi. Kuna maswali kwa kweli ambayo hata sasa hivi sijayauliza, lakini kwa sababu tu ya muda na waelekezi wangu wananiambia kwamba kwa kweli muda umefika tamati na tutakuwa tunainterfere na kipindi kingine. Mimi nashukuru sana kwa kufika kwenye studio zetu. Naona kwa kweli sasa hivi wanafunzi wako satisfied. Kama kuna mmoja pia anajiita, nataka tuniwasomee. Amesema ya kwamba yeye anajiita, nataka, ameenda wapi? Ambaye alikuwa anasema ya kwamba amefurahia sana majibu ambayo, oh, anajiita Eddie Moti. Anasema good replies from your ability in your field and reach, kudos. Sasa ni kumaanisha ya kwamba sasa hivi wameridhika, si kama hapo awali ambapo kwa walikuwa wanasema ya kwamba hakuna chochote mmefanya nini nini, lakini kwa sasa kwa sababu tumekuwa na nyinyi mbashara, kwa kweli wameridhika. Nashukuru sana na pia shukrani sana kwa watazamaji wangu. Kwa kweli mmefanya kazi nzuri. Wote ambao mmeuliza maswali, Mungu wa amani awabariki. Kwa kweli siku ya leo tumekuwa na majadiliano nzuri zaidi. Tumekuwa naye Director Academics Philip Nyayo na pia tumekuwa naye Director Students Welfare Livia Nyakundi kwenye studio zetu na wamejaribu kuyazungumza. Neno ya mwisho tu kwa sekunde 30 kabla hatujatamatisha kipindi siku ya leo.
Maneno yangu kwa wanafunzi ni kuambia kwamba sisi tuko hapa kama viongozi wao, na ningependa kwanza kuwashukuru kwa sababu walienda nyumbani na sikupata wakati wa kuwashukuru sana kwa kuniamini kukuwa mkurugenzi wa elimu.
Kwa wanafunzi, yeah.
Na kwa wote wenye waliniamini na hata wenye labda hawakuona kama mimi ndio the best, nawatumikia nyinyi wote na sitachoka kuwatetea kwa mambo yenu ya masomo, because my happiness, Kihoro, is to see students run their academic life and finally graduate. My happiness is not to see anyone deferring. My happiness is not to see anyone going home. So, and I wish them all the best, myself and all my fellow students. Tujikaze kwa hii mambo ya masomo. Najua ni ngumu kidogo, lakini tusaidiane. To my class reps and my congresses, I appreciate positive criticism, lakini mnisaidie kwa hii kazi tuweze kufanya kazi pamoja. Ukiwa na issue, instead ya pale WhatsApp group matusi, kuja unitafute tuende pale kwa ofisi inayofaa, tuende tusaidie hao wanafunzi. Hiyo ndio wosia wangu, na najua tutaendelea kuongea. Najua Kihoro sio siku ya mwisho kutuita hapa. Asante sana.
Shukrani sana. Asante sana Bwana Director Academics kwa kuwa nasi na shukrani sana kwa neno lako la mwisho. Wosia wako wa mwisho kwa sekunde 30 bwana Madam Livia.
Kwanza ningependa kuwashukuru wanafunzi kwa kunipa kiti cha mkurugenzi wa masuala ya wanafunzi. Huu ni mwaka wangu wa pili EUSA na kwa kweli kuna changamoto, lakini kila siku we live to fight another day. Pili, bado tunawapenda na tunazidi kuwapigania, hatujachoka. Faculty of Health Science continuing to go on holiday, so sahii tuko na ile we have all the time to address these issues. Labda tu ningependa kuwahimiza tuzidi kushirikiana. If ukiwa pale unaishi labda na mwanafunzi ambaye analala njaa, tafadhali msaidie, msaidie ikiwa una uwezo. Kama una mkate slice 10, mpatie hata mbili ili tukaweza kusaidiana. Najua shida kubwa ni njaa huku shuleni, people are struggling kuinama, and those who reach out well. Wacha nikwambie Kihoro, simu zetu, katika simu zetu rununu, students, mtu anakuambia, mtu tu anakusalimia, "Kiongozi, ujambo?"
Yeah.
Anadilidali, unajua tu huyu hajakula, ama anakuambia tu, "Mimi sijakula siku mbili tatu," especially the first years. They only came with accommodation. You see, pia they can't overspend because they don't know the fate of their fees and the scholarship. So tafadhali wacha tushirikiane, tukatangamane, ile kidogo ambacho tuko nacho, wacha let us share. Then lastly, on matters on mental health. Right now najua wanafunzi wanapitia changamoto nyingi, missing marks, there's a lot of frustration, disappointment. Let us check on one another. Let us be there on each other. Mental wellness, wacha reach out. There is more to life. Don't commit suicide, be positive. Wacha tu tujikaze. Hata si pali tuko, kuna changamoto nyingi sana.
Haya, shukran sana Madam Livia Nyakundi na kwa wosia wako.
Asante.
Kwa kweli kuna kauli ambayo umesema na imenifurahisha sana. Umesema ya kwamba si lazima wewe hata kama kiongozi uweze kufika kule ndani zaidi kuwasaidia, ila wanafunzi wenyewe wanaweza wakasaidiana wenyewe kwa wenyewe. Kwa mfano pale kwenye chumba cha kulala kuna mmoja ambaye anajiweza. Hatuwezi kuwa tumetoka same background.
Yeah.
Kuna mwingine ambaye labda anajiweza, aweza akasaidia yule mwingine.
Yeah.
Na hiyo ni wosia nzuri sana kwa wewe mtazamaji, haswa kwa wale wanafunzi. Na tuzungumzie tu chuo kikuu cha Egerton, bali tunazungumzia vyuo vyote. Kwa mfano kama ni chuo cha KU, chuo chote kile. Kwa mfano kama wewe unajua uko na uwezo wa kumsaidia yule mwenzako, msaidie. Pia kwenye masuala ya elimu, Bwana Philip Nyayo amejaribu kuzungumza, kwa kweli wameweza kuelewa. Sasa hivi najua roho zao zimetulia na nyoyo zao zipo sawa zaidi. Tutaandaa tu muda mwingine ili tuweze kuzungumza na nyinyi kwa kipana, ila tutasema umeweza kufikisha salamu zangu kwa Viongozi wengine ambao hawajafika, namzungumzia Madam Chair, Cynthia Wanini, msalimu sana, na wale wengine wote kina Walter na wote ambao mnafanya nao kazi. Asanteni sana kwa kufika kwenye studio zetu. Shukrani sana mtazamaji pia kwa kuwa nasi kwenye studio zetu siku ya leo, wote ambao umefanikisha siku ya leo. Shukrani sana. Namzungumzia Victor ambaye amekuwa mwelekezi wangu, mwandalizi wa kipindi Kevin Kim, wote ambao nimekuwa nao studioni hapa tunaye NK na naye Eric Murithi ambao wote wamehakikisha kwamba siku ya leo kwa kweli imeweza kufanikisha. Kwa wale ambao sijajibu maswali yenu, kumbuka tutajibu pale kwenye mtandao wetu wa YouTube ama popote ambapo umeuliza. Kumbuka tutakutana wakati mwingine. Mimi naitwa Daniel Kihoro. Tukutane wakati mwingine, kwa heri na nakutakia tu mchana mwema. Sasa hivi ni saa 6 na dakika 21. Kwa heri sana.